Praise God. You cannot attract what you don't believe. If you don't believe in your heart that it is possible to eat well, dress well, live well, my friend, utaishi kanisani and your heart cannot push you even to pray for anything. You're only praying against death. Watu wengi kanisani ni kuomba kukataa kifo, kukataa uchawi, kukemea majini na usimisi mbinguni. Niaje umenyamaza? Ni juu 99% of your prayer imekuwa hiyo. Yeah. I want you to open your akili zenu hata nyinyi muone, eh? Kama hatutaamini Mungu wa baraka tutaishi vibaya sana. Mimi naamini kuna mbinguni, lakini hiyo mbinguni ni ya maisha tofauti na haya tunakaa. Na iwezi kuwa Mungu alituleta huku ndio tuteseke ndio aone nani ataenda mbinguni. Hapana. Hakuna. Haiwezi kuwa tuliletwa ndio tuteseke ndio sasa aone, oh, hawa watu wenyewe wameteseka. Wameteseka, wacha sasa wakuje mbinguni. Ati tutapumzika mbinguni. My friend, Biblia inasema I will give you rest. I will give you mkiwa wapi? Kwa dunia. Najenga imani ndio uanze kuomba Mungu na hasira mingi sana, si kumkasirikia. Ni kukataa hii maisha ambayo sio mpango wa Mungu. Praise God. Every promise in scripture is supposed to, it was set in a way that it will remove people from a status ya kuhangaika iwaingize katika pumziko. Every promise, each of them, ni kutoka kwa utumwa kuingia kwa freedom, kutoka kwa kukosa kuingia kwa kupata, kutoka kwa kutawaliwa kuingia kwa kutawala. So mbona mzungu alikuja akakuhubiria injili ya wewe kaa hivyo, ukinyang'anywa usijilipishie, shamba ikienda nyamaza, tulia, ukifika mbinguni utakuta hizi vitu huko. Na mbona ungoje ukufe ndio uanze kufurahia?